Ila wanasiasa wanajua wenyewe namna ya kupondana.
Wa Kibirizi.
Pointi zile zile za kweli kabisa zinazoingia.
Vipi mamalishe wa Kigoma Ujiji akafungiwe ndani naye anapokea mshahara? Watanzania mwelewe.
Ehe.
Akatoka ndugu Mbowe, tunamfahamu na mimi nashukuru sana kwa sababu hata wabunge wake wamelidhihirisha hilo. Yule bwana kiongozi wa kiimla, napenda kutumia Kiswahili, kiongozi wa kiimla, wale wamesoma shule ya msingi, yule ni kiongozi wa kiimla kweli kweli. Anaamua hata mustakabali wa afya ya mtu mmoja mmoja, ugonjwa jambo la mtu binafsi. Sasa Mbowe anamwambia kila mbunge wake, kuanzia leo mtakaa nyumbani. Mimi sikumshangaa Mbowe kwa sababu hata rais alipokuwa anazindua bunge awamu hii ya tano aliwaambia simama, toka nje. Wale jamaa wakasimama wakatoka nje. Na wakati mwingine akawaambia funga mdomo na plasta, wakafunga mdomo na plasta. Kwani imekuwa ni desturi yake. Kwa hata aliwaambia watu kaa nyumbani siku 14, hakuna kwenda bungeni, akijua si yeye anawalipa mshahara wa ubunge. Nachojaribu kusema watu hawa hawana dhamira njema na Watanzania. Katikati ya beza beza zao, Rais Magufuli aliendelea kututia moyo na kutokufunga mipaka na kuachilia huduma za msingi ziendelee. Tunampongeza kwamba sasa watalii, ndege kubwa imekwisha ingia, ili sisi tuendelee kupokea mpunga kama kodi, ili tuendelee kusomesha watoto wa Kitanzania na kuwezesha wamama wa Kitanzania wapate huduma za afya katika vituo vya afya ambavyo tunavijenga kote nchini Tanzania. Tungalikuwa tumefungiana leo, huo msala hapa Tanzania mimi nilikuwa siko tayari kuuona. Tunasema asante sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini msala ambao yaani msala ambao ungetokea, mti ambao ungetokea ni mkubwa kuliko hata korona yenyewe.
Maisha lazima yaendelee. Chama kinapenda pia chenyewe kutoa shukrani kwa waumini wote wa dini ya Kiislamu, waumini wote wa dini ya Kikristo na waumini wote wa dini mbalimbali, ziko zile zinatambuliwa katika nchi yetu, na madhehebu yote, kwa kuungana na rais kuliombea taifa kwa siku tatu mpaka Mungu akajibu maombi yetu.
Fanya kazi au la.
Ndugu waumini mbalimbali, Chama cha Mapinduzi kinasema asanteni sana. Chama kwa umahususi, kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa, tunapenda kutoa shukrani kwa wahudumu wetu wa afya, wahudumu wa afya, wauguzi, maafisa tabibu, madaktari, madaktari bingwa na wote wanahudumu katika sekta ya afya kwa moyo mmoja, kwa uzalendo na kujitoa, kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele wakati wote mchana na usiku katika uwanja wa mapambano dhidi ya korona chini ya uongozi wa Amiri Jeshi Mkuu na wasaidizi wake wote katika mapambano haya, akiwemo Waziri Mkuu na waziri wetu wa afya wa Jamhuri ya Muungano na wa Zanzibar. Chama kinatoa shukrani kwa Watanzania wote wakulima ambao wako watu hawatasema asante kwenu kwa sababu wanawakumbuka wakati wa kuomba kura, lakini chama leo kinatoka na kusema asante wakulima wa Tanzania, mliendelea kulima machungwa, malimao, ndizi, maparachichi. Yote haya hata wengine waligeuka kuwa wasehemu wakulima na wachuuzi. Niliona pia hata biashara ya miti ya miarobaini ikitembea huku na kule kwa ajili ya utaratibu ule wa kulifukiza. Tunawashukuru sana wakulima, tunawashukuru sana wafanyabiashara na wajasiriamali mlioendelea kutoa huduma. Tunawashukuru sana wavuvi. Tuliambiwa kula dagaa na samaki kunaimarisha kinga ya mwili. Dagaa na samaki ziliendelea kuwapo sokoni. Isingalikuwa ninyi, hali yetu isingekuwa njema kama ilivyo sasa. Tunawashukuru wote wachapakazi wa viwandani na maofisini mlioendelea na majukumu yenu halali ya kuwahudumia Watanzania, lakini pia ya kujiletea kipato. Chama cha Mapinduzi kinapenda kutoa kauli na rai kwa serikali Kwamba Wizara ya Afya iendelee kujikita katika kuweka usimamizi mzima wa mapambano dhidi ya ugonjwa huu, lakini pia kuendelea kujenga na kutoa elimu, kujenga ufahamu na kutoa elimu kwa umma juu ya lishe inayojenga kuimarisha mwili na kuongeza kinga ya mwili. Tumejifunza kwamba inawezekana tunatakiwa vyombo vya habari chini ya uongozi wa Wizara ya Afya na wataalamu wa lishe tuendelee kufundishana mara kwa mara kama ilivyokuwa mwanzo. Tulipata kuwa na utaratibu hapa katika redio hapa Tanzania, tunafundishana kuleni chakula bora cha kujenga mwili na mambo kama hayo. Tunasisitiza Wizara ya Afya tuendelee kuhabarisha umma na kutoa elimu. Tunaposema kinga ya mwili iongezeke, watu wale nini, waleje, kwa namna gani, na tutoe fikra kwamba lishe bora gharama. Dagaa kwa mfano, matembele kwa mfano, sukuma wiki kwa mfano, na vyote vinavyo husika. Tukifanya hivi na kuwasisitiza wananchi kuendelea kufanya mazoezi, tutawaondoa kuwa katika hatari hatarishi ya kukumbwa na magonjwa ambayo yanaweza tukayaepuka kwa kinga nzuri ya mwili. Wizara ya Afya tunatoa rai kwao itoe elimu zaidi juu ya matumizi bora ya tiba mbadala, na hapa tunazungumzia kutoka mimea dawa. Ninaposema tiba mbadala, tafadhali Chama cha Mapinduzi akiamini katika ushirikina, naomba tuweke hili sawa. Tunazungumzia mimea dawa.
Nadhani
Tutoe Wizara ya Afya maelezo namna ya kutumia. Tunapongeza jitihada ambayo imeendelea kuwepo ya kueleza michanganyo mbalimbali ya vyakula mbalimbali, vyakula matunda ambavyo vinawezesha kutibu wanasema symptoms zinazoendana na mambo haya ya ugonjwa huu wa corona. Unachanganya hiki na kile na kile. Basi tunataka Wizara ya Afya itusaidie elimu vizuri zaidi na kupitia wanahabari, ili Mtanzania ajue akiwa nyumbani akisikia kakoo kama kanawasha washa hivi, anaweza akachukua kitu fulani kidogo kwa kiwango fulani akatumia. Akisikia labda mafua kidogo, anaweza akachukua kitu fulani akatumia. Taarifa kama hizi zitasaidia sana Watanzania kusimamia afya yao kwa umadhubuti. Tunafahamu tangu mwanzo iko kitabu kinaitwa Mahali Pasipo na Daktari. Basi tukitumia fursa kama hii tutawasaidia Watanzania wengi sana. Lakini tunasisitiza kwa Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu inayohusika na masuala ya utafiti, sayansi na teknolojia kuendelea kuwekeza katika utafiti. Utafiti. Inawezekana ugonjwa huu umetusaidia kukumbuka kwamba tunapaswa kufanya tafiti ambazo zitatuonesha njia ya kuweza kukabiliana na mabaa kama haya. Tunafahamu wanafunzi wanarejea shuleni. Tunapongeza sana kauli ya Rais kuruhusu wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wale wa kidato cha sita kurejea shule kwa ajili ya kuendelea na masomo na wale ambao wanajiandaa na mitihani. Tunatoa rai kwa Wizara ya Elimu kuweka utaratibu mzuri kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa ili watoto na vijana wetu wanaporejea shuleni waendelee kuwa salama. Lakini pia tunasisitiza Wizara ya Afya iendelee kukumbusha mbinu za kujikinga. Wale wa barakoa basi tuwaelekeze barakoa zitengenezwe, wavae wanaovaa, wasiovaa waendelee kuzingatia pia wanasema mbinu zingine za kuhakikisha wao wenyewe hawaambukizi, lakini pia hawapeleki maambukizi kwa wengine. Hapa kwenye eneo la serikali tunatoa rai kwa Wizara ya Mambo ya Ndani inayohusika na masuala ya usalama wa raia. Kipindi hiki imeonekana kuna uwezekano wa baadhi ya watu kutumia ugonjwa huu kufanya unyanyasaji kwa wakina mama na watoto. Tafadhali jamani, tunatoa rai kwa Wizara ya Mambo ya Ndani na kwa mahususi kupitia kwa waziri wetu kwenda kwa jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba wale wote wanaonyanyasa wakina mama Na watoto wadogo. Basi uchunguzi ufanyike kwa mujibu wa sheria. Kwa kweli hatua kali zichukuliwe kwa wale wote watakaothibitika wanafanya vitendo hivyo visivyokubalika na Chama cha Mapinduzi, lakini katika nchi yetu Tanzania. Chama kinatoa pongezi kwa wana CCM kwa kuonesha uongozi. Tunatoa pongezi kwa viongozi na wanachama wa CCM pamoja na wananchi na Watanzania kwa maeneo mbalimbali kwa kutii maelekezo ya serikali katika kipindi hiki cha kupambana na janga hili. Chama na jumuiya zake mbalimbali kimetoa vifaa vya kujikinga, ndoo, sabuni, elimu imetolewa na chama na jumuiya zake. Chama kinawapongeza wabunge wa CCM kwa kuendelea kuchapa kazi licha ya wapinzani kutia nongwa, ngombele ngombele na figisu wakati wote. Bunge liliendelea kufanya kazi ili serikali iendelee kuwezeshwa kufanya kazi na kufanya maamuzi. Tunapongeza sana wabunge wa CCM.